Nairobi.
Naam, bila shaka karibu, ambapo utakuwa tukizungumzia suala hilo ambalo linafungamana na mabadiliko ya tabia nchi. Kongamano hilo linaanza hapo kesho kuanzia tarehe 4, 5 na 6 katika ukumbi wa KICC. Umuhimu wake ni gani hususan? Lakini kwanza kuna mikutano miwili ambayo inafanyika mara mbili kwa pamoja, ama moja kwa moja unaona mikutano miwili mkabala yanafanyika mahali pamoja. Je, mikutano hii ni muhimu kwa nini kwa bara hili la Afrika? Mmoja ukiwa umeandaliwa na Umoja wa Mataifa na mwingine ukiwa umeandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa UNCCF. Je, hii mikutano ina muhimu gani? Siko peke yangu studioni, naye Jackson Kiplagat kutoka WWF Kenya, na vile vile ninaye kiongozi wa GTAP Isaac Kalua Green ambaye atatusaidia kuangazia haya masuala. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Bila kupoteza tu wasaa, kongamano la Africa Climate Summit. Nianze na wewe Kalua, maanake umekuwa katika baraza la maandalizi ile secretariat. Umuhimu wake ni gani kwa bara la Afrika?
Sijakuwa haswa kwenye mkutano, kwenye kamati andalizi, lakini tumekuwa tukifanya kazi na wao kwa njia ya kiheshima, na nashukuru jinsi ni heshima wanayonitunukia, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo wametuwekea.
Naona picha zako sana.
Mwanzo mkutano umeisha leo, mkutano wa vijana wa Afrika ambao umetoa masuala ambayo ni muhimu sana, yamewakilishwa kwake rais wetu wa nchi, maswala fulani, maswala 8 na yanazidia ambayo yataweza kusaidia nchi yetu, nchi zetu za Afrika na kwa jumla jinsi ambavyo itaendeleza vijana. Huo mkutano umeishia siku ya leo, ukiwa na kauli mbiu ambayo ni ya kipekee kabisa kuhakikisha kwamba vijana wamepawa kiwango cha heshimika katika mipango ya kupangilia maendeleo ya nchi zetu za Afrika na hasa masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, kuwa na kamati ndogo ya vijana ambayo itakuwa ile chini ya AU na wengine wote. Ni mkutano mkubwa mno, unakaribiana sana na ule ambao unakuja sasa hivi, kwa sababu ni kuhusu nchi zetu za Afrika na hasa kuhusisha vijana, maneno ya kuwawezesha katika hela, matumaini yao, innovation na vitu vingi kabisa ambavyo bila shaka manake ni msingi unaohitajika katika Afrika. Mkutano unaoanza kesho ni mkutano ambao ni wa kipekee, mkutano ambao unatarajiwa kuwalete viongozi wote wakuu wa nchi zetu za Afrika na kuweza kupanga mipango, manake masuala ya Afrika na masuala ya nchi zingine za ulimwengu ni tofauti. Hivi sasa viongozi kwa mara ya kwanza itakuwa ni viongozi wa Afrika kujiandaa ni kipi ambacho tutaweza kukipeleka mbele tukikutana kwenye mikutano itakayofuata, tukijua ya kwamba Afrika ndio nchi ama sehemu ya ulimwengu ambayo iko na watu wadogo mno. 70% ni watu wenye chini ya umri wa miaka 30.
Naam.
Kuna mambo kama ya mining ambayo tunatarajia yatakuwa na faida kubwa. Ni kipi ambacho tutafanya ili kuweza kufanya ile financing ya mambo ambayo yanahitajika katika nchi zetu za Afrika. Maneno ya carbon trading ambayo rais wetu wa nchi amefanya jambo ambalo ni la kipekee, kutia sahihi ule mpango wa kuweza kufanya carbon trading, manake hilo ni jambo ambalo linaonekana kwa mara nyingi ni kama ni jambo la nchi za mbali, kumbe linatuhusu sisi na kuendeleza maisha ya watu wetu huku katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hiyo mambo mengi tele tu ambayo tutaweza kuyaona na yatazidi kufafanuliwa yakiendelea kutokea.
Jackson, kuna mikutano miwili inaenda sambamba. Kuna mkutano wa Africa Climate Week na Africa
Summit.
Climate Summit. Hii mikutano miwili tofauti yake ni ipi? Na yote inaandaliwa mahali pamoja.
Yeah, asante sana. Ni kweli kwamba tutakuwa na mikutano miwili. Moja ni ile tunaita Africa Climate Summit ambayo inaanza kutoka kesho mpaka kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 6, na huu ni mkutano wa viongozi ambao umeandaliwa na shirika la Africa Union pamoja na serikali ya Kenya ili kuangazia mambo ya tunayaita green growth, and Climate Solutions.
Sita. Naam.
Pia kwa upande ule mwingine kuna huu mkutano ambao utaanza pia kesho mpaka tarehe 8. Na huu mkutano ni mmoja wa zile tunaita regional meetings ambazo ni mipangilio yanayoelekea ile tunaita COP 28 ama Conference of Parties number 28 ya shirika la Umoja wa Kimataifa wa mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Mikutano hii miwili zinapangiwa. Kwanza kabisa, the Africa Climate Summit inapangiwa kuja na mshikamano wa pamoja kati ya viongozi wa Afrika kwa mambo ya maendeleo yanayohusiana na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi. Katika ukiangalia katika mpangilio wa Africa Climate Week utaona kwamba inazingatia mambo manne ambayo tunaita tracks katika negotiations za Conference of Parties ya UNFCCC ambayo yanachangia kuona kwamba mambo yale manne ambayo ni nchi kavu, maji ya bahari na pia fresh water, mambo ambayo yanahusiana na nationally determined contributions ambayo ni ile commitments za nchi tofauti tofauti duniani.
Ambazo zimezaliwa kutoka Paris.
Yes.
Kuna hiki kikapu cha ufadhili kimezungumziwa kwa mapana sana. Hiki kikapu cha ufadhili sisi kama Afrika tunalenga nini haswa, Kiplagat?
Nafikiri kwenda nyuma kidogo ni kwamba nchi ya Afrika inachangia kwa udogo sana ile tunaita emissions ambazo zinaleta changamoto hii ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini bara letu la Afrika linapata changamoto kubwa zaidi kuliko sehemu zingine za dunia. Na ndiyo kupitia kwa hii Africa Climate Week na Climate Summit ambayo mmoja wao ni ile financing climate change, itaweza kuangazia kwa ukubwa na upana kuona kwamba tunaweza kutoka kwa ile blame game na kuweza kusema ni vipi tunaweza kutumia ile rasilimali ambayo tuko nayo duniani kuweza kunasua nchi ambazo zinaweza kuumia kama bara letu la Afrika.
Naam.
Yeah.
Bwana Kalua, bara la Afrika ni bara ambalo linaonekana linaumia pakubwa. Matarajio yetu katika mikutano hii miwili ni yapi hasa? Tunapomaliza siku ya Jumatano ama Ijumaa, tutaondoka na kipi?
Nafikiri jambo ambalo ni kuu zaidi, mbali na mbali na yale ambayo tunatarajia, ni kule kuwa pamoja, watu wa Afrika kukubaliana ya kwamba jamani, tuna shida, shida hizi hatutaweza kuzitatua tukiwa tumetawanyika sehemu tofauti. Kwa hivyo umoja wetu kuamua ya kwamba kweli tusipokuwa na muungano itakuwa ni shida kuu. Hilo ni jambo moja, muungano. Jambo la pili ambalo nalitarajia ni kule kukubaliana ya kwamba shida tulizo nazo katika nchi zetu za Afrika sio zetu haswa kwa kujitakia sisi. Walioko mbali na nje ya Afrika wanatuumiza sisi, wanafanya ile emissions kwa hali ya juu, wamefanya hali ya anga kufikia kiwango tofauti na maneno ya mazingira. Hivyo basi inakuwa tunakubaliana shida sio kwetu peke yetu, shida haziko ndani hapa. Hata ingawa tumeungana, shida haziko hapa, ni wale. Basi na tuwalenge, tujitayarishe ili tupeleke msukumo wetu, tupeleke nia yetu ya kusaidiana katika kwenda kule. La tatu ni kuamini ya kwamba msaada kwa mara nyingi ambao tunapewa sisi kama Afrika haupasi hata kuwa msaada ambao unaitwa pengine overseas development assistance. Inapasa kuwa ni wao kulipia dhambi ambazo wamezifanya ambazo zinatuumiza sisi. Manake chochote unachofanya cha kudhuru mazingira linahusu na linatuumiza sisi wenyewe. Basi na walipie Wawe wanaweza kuweka katika kapu ambalo ni la kukusanya hela za kufanya kazi, kusaidia zile mitigation measures na wengine walioko kwetu, ili vijana waweze kupata kazi. Shida zinazotusumbua Afrika, tukipata ile financing ambayo sio kama mkopo ambao tunaulipia katika hali ya maisha ambayo inatakikana, ni wao kulipia madhambi yao na sisi kujiwezesha kujimudu na kufanya kazi kwa pamoja. Tusiwe ni kama kuna walioko juu na wengine walioko chini, manake linalofanyika huku litawaumiza wale wengine. Kwa hivyo umoja, hela za kufanya kazi na pia kuamini ya kwamba tunawavamia wale kwa njia ya unyenyekevu, tukijua ya kwamba pia shida zetu tumezijua zinatuhusu sote.
Asante sana. Huyo ni Isaac Kalua Green ambaye ni kiongozi wa chama cha GTAP, na vile vile nimekuwa naye Jackson ambaye pia Kiplagat kutoka shirika la WWF Kenya. Niwashukuru sana kwa kuja studioni kuzungumzia masuala haya japo kwa uchache tu, lakini nina imani kwamba tumemwelimisha Mkenya.
Ndio mwanzo wiki yote, naam.
Ndio mwanzo, wiki inaanza. Naam. Bila shaka wiki yote tutazungumzia masuala haya kwa mapana kutoka KICC.
Naam, asante.
Wanahabari wetu watakuwa pale kuhakikisha wanakupasha yote ambayo yanajiri pale kuanzia kesho ambayo ni siku ya mawaziri, Jumanne ambayo ni siku ya marais, ambapo watakaa marais kuyajadili masuala mazima yanayofungamana na mabadiliko ya tabia nchi. Kufikia hapo sina la ziada, ila nikuache na kukwambia sio kila unaposogeshwa mbele ni hatua. Mimi naitwa Yeri, ubaki na usiku mwema. Mwenzangu amekuwa Damian Evans.